Kana kwamba Imamu Nawawi yatuambia usifikirie misiba ya kufika wewe peke yako, hata mtume wako pia nyumbani kwake pia alipatikana na msiba. Huyu ni mtoto wa binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kijana au ni ibn au son wa binti yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa ndio msiba wake, tuoneshwa namna gani subra Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani alivyokuwa akimuhimiza binti yake kuwa na subra. Tuambiwa hii hadithi tena imepokewa kutoka kwa Abu Zaid Usama ibn Zaid, ni sahaba. Usama ibn Zaid ni sahaba ibn Harithata. Zaid ibn Haritha huyu alikuwa ni maula Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kijakazi cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ambaye alipewa zawadi na Nana Khadija baada ya Nana Khadija kumnunua, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuoa Nana Khadija, ikawa Mtume ampenda sana Zaid ibn Haritha. Hadithi ni mrefu ya kueleza kuhusu Zaid bin Haritha, vipi mpaka kaja kwa Mtume. Rudi kwenye sira za maswahaba utaona. Sasa Zaid bin Haritha akapewa zawadi, akatolewa kama zawadi na Nana Khadija baada ya kununuliwa kwa bwana wake. Nana Khadija akamtoa zawadi akampatia Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Alipomwona Mtume yani ameclick na Zaid na amempenda ule Zaid bin Haritha ambaye ni babake huyu Usama ibn Zaid aliyopokea hii hadithi. Aliyopokea hadithi ni Usama, lakini Usama ni mtoto wa Zaid ibn Haritha, na yeye pia ana mtoto aitwa Zaid. Ndio maana hadithi ikaanza an Abi Zaid, yani amezaa mtoto akamuita jina la babake, ndio hii yaitwa kunia kwa Kiarabu. Wewe ukiitwa kwa jina la mwanao Abu fulani, basi ile inaitwa nini? Inaitwa kunia. Sasa hii Abu Zaid yamaanisha kuwa yeye Usama alizaa mtoto akamwita kwa jina la babake. Ndio hii hadithi tuambia wa Abi Zaidin Usamata ibni Zaid ibni Harithata maula Rasulillah. Kisha tukaambiwa wa hibbihi wa ibnu hibbihi, tukaambiwa ni hib. Huyu Usama ibn Zaid alikuwa ni hib wa Mtume. Hib maana yake nini? Yani habib, yani alikuwa kipendwa na Mtume, yani kipenzi cha Mtume, kama kusema habib. Hib maana yake ni habib. Wa ibnu hibbihi, na ni mtoto wa hibbu Rasulillah. Wote hawa baba na mtoto wote walikuwa ni vipenzi vya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasahbihi wasallam. Na hizi title hawakujibandika wenyewe, hizi laqab hawakujibandika wenyewe, ni mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe amewatamkia kwamba huyu ni kipenzi, ni mimi nampenda huyu, ni hibbi. Kwa hivyo hib Usama alikuwa ni hibbu Rasulillahi na ibnu hibbihi, na pia babake Zaid ibn Haritha alikuwa ni hibbu Rasulillahi, ndio hibbihi ibnu hibbihi radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu wote awaridhie. Qala, amesema huyo Usama ibn Zaid, arsalat bintu nabii sallallahu alaihi wasallam, sema mtoto wa Mtume, binti ya Mtume alitumana kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alipeleka ujumbe kwa Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Na shurahul hadithi hapo watuambia wenye kusherehesha hii hadithi kama kina Imam Ibn Hajar al-Asqalani watuambia binti ya Mtume hapa ni Zainab. Mtume alikuwa na mabinti wanne, watoto wa Mtume ni saba, watatu wa kiume, wanne wa kike. Mmoja katika hao wa kike ndio huyu alotumana hapa hii risala kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi hii kwa jina lake ajulikana kama Zainab bintu Rasulillah radhiallahu anha. Kwa hivyo inna ibni kad ihtudhira, ehe, salamu gani? Peleka salamu kwa Mtume, mwanangu, naona kama utaka kuniacha, nimefika kwenye ile hali ya kutolewa roho yake. Ihtidhar ni pale mtu anapofika kwenye ile hali sasa ya kutolewa roho, ya kuaga dunia. Sasa inna ibni kad ihtudhira fashhadna.
Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mwanangu anakaribia kutolewa roho, ama kad kubidha katika riwaya nyingine ya Bukhari, hii ni riwaya ya Muslim. Farsala yukri'u salam, aka Mtume sallallahu alaihi wasallam akatumana mtu kwenda kumtolea salamu huyo binti yake, wayakul, na akamwambia mwambie, inna lillahi ma akhadha, ni hakika ni cha Mwenyezi Mungu alichokichukua, wala hu ma a'ta, na ni chake alichokitoa, wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma, na kila kitu, kila roho itatoka kwa wakati wake, ina wakati wake wa kuondoka duniani. Faltasbir, basi kuwa na subra mwanangu, kwa msiba utakaokupata, waltahtasib, na utarajie kwa subra yako Mwenyezi Mungu atakulipa. Fa arsalat ilayhi tuksimu alaiha la yatiyanna. Baada ya kupelekewa hizi salamu huyu Zainab bado akasema mimi nataka babangu aje. Akatumana tena sasa ili babake aitwe aje, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqama wamahu Sa'd ibn Ubada. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na masahaba zake, basi ikabidi ainuke sasa, ikabidi ainuke aende kule kwa mwanawe, pamoja na alikuwa sasa amekaa na hawa maswahaba umetaja hawa ambao walikuwa pamoja na yeye, Saad ibn Ubada, Muadh ibn Jabal, Ubay bin Ka'b na Zaid ibn Thabit wa rijal na wengineo katika maswahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akainuka na wao, Mtume akaenda paka kwa mwanawe. Farufia ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam asabi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa ule, alipofika akapewa ule mtoto, basi akambeba, akakaa na yeye katika chumba chake. Wa nafsuhu takaka, sema na nafsi yake inagonga, inapiga kana kwamba yani Mtume akaona tayari kuna ishara, huyu si wetu tena, yani hii hali iliyofika. Na haya julikana, usistaajabu, huyu alijua vipi kwamba mtoto wake yuaga? Hata wewe pia akikufika siku hiyo uko karibu na mtu ambaye kwamba ni muhtadhir, akaribia kufa, utajua, utayaona, utajua tu huyu kumbe mtu akifa huwa signs ni hizi. Na wako wale ambao kwamba wanao ule uhodari wa mambo haya, wazee huwa wanao ambao washa experience sana, washaona watu wengi wakitokwa na roho, huwa wanajua zile signs. Kuna watu kwambia mimi nikimuona tu mtu, kuna watu akimgusa tu hata unaja kumpeleka hospitali akwambia ukwisha. Lakini siku hizi hatuamini sisi, mpaka tuite daktari aje na stethoscope zile apimwe na nini na nini, lakini akija daktari athibitisha hayo hayo. Kwa hivyo kuna watu mahodari wa kujua hiyo. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona hali yake yule kijana kwisha tena, yani hana umri tena, yani basi fafadhat aina, Mtume kaanza sasa kuingiwa na huzni, akaanza ku machozi, akatokwa na machozi. Fafadhat aina, Mtume akatokwa na machozi. Faqala Saad, Saad akasema, mmoja katika wale maswahaba Saad ibn Ubada, wale walioandamana naye Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ma hadha, ya Rasulullah, nini hii? Mambo gani? Show gani? Mbona tena waanza kulia, waanza kutoka na machozi? Faqala, Mtume akamwambia, hadhihi rahma, hii ni sikitiko, jaalaha Allahu ta'ala fi qulubi ibadi, ni sikitiko Mwenyezi Mungu ameijalia katika nyoyo za waja wake. Wa fi riwayatin fi qulubi man shaa min ibadihi, ili ni sikitiko Mwenyezi Mungu amelijalia au ameliweka katika nyoyo za anayewataka katika waja wake. Wa inna ma yarhamu Allahu min ibadihi arruhama, na hakika si lingine Mwenyezi Mungu huwarahamu katika waja wake wale wenye kusikitika, wale wenye kuwasikitikia wenzao, ndio ile arrahimuna yarhamuhumur rahman. We kila ukiwa na sikitiko, ukiwasikitikia wenzako, na wewe Mwenyezi Mungu hukusikitikia. Lakini kila ukiwa una huruma wewe, basi na Mwenyezi Mungu pia naye hana huruma, hana huruma na wewe. Hapa kusudia nini? Huyu Saad kama yani lilimshangaza lile Mtume kulia, akashangaa, kama yani alikuwa yuafikiria kwamba yani kulia pengine ni haramu. Sasa ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam sasa akamfundisha kwamba hakuna ubaya, si makosa, hii ni sikitiko. Na Mtume binadamu asikitika, yule ni mjukuu wake, Amuona hali yake ile ni ile, yuondoka, yuaga, yuakata roho, kwani asisikitike? Lazima atasikitika. Sasa Mtume akatokwa na machozi. Sasa Mtume akamwambia, hii ni rahma, hii ni sikitiko, nasikitika mjukuu wangu huyo yatuacha. Innama yarhamu Allahu min ibadihi arruhama. Na wewe kila ukiwa ni mtu wa sikitiko, basi na Mwenyezi Mungu naye pia